Hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwako. Karibu Roho Mtakatifu, karibu tuhudumie. Ifanye siku kama ulivyotarajia. Yale uliyokusudia kwetu Mungu yawe dhahiri asubuhi ya leo. Tumekuja kuzihudhurisha nafsi zetu kwako ili tukuabudu Mungu wa kweli, Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Karibu Bwana, jifunue. Karibu Bwana, sema nasi. Karibu Bwana, tutembelee. Tunatamani kuona wema wako. Kila aliyeingia katika nyumba yako ametamani kukutana na wewe. Kutana na haja ya moyo wa kila mmoja ambaye ameileta nafsi yake kwako. E Bwana, ninaomba wema wako na fadhili zako ziwe juu yake, asiondoke kama alivyoingia. Wema wako utembee pamoja naye. Kutana na kila swali ambalo halijapata majibu kwa wanadamu. Mungu, ninakusihi ukaonekane, kaonekane, kaonekane, ukaonekane kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu abariki praise and worship. Amen. Asante Yesu. Mambo makubwa ndiyo yanaweza kukutambulisha kuwa wewe ni nani. Mambo unayoyafanya ndiyo yatakayokutambulisha duniani aliishi mtu wa namna gani. Mambo unayoyafanya ndiyo yatakayowajulisha watu kwamba aliishi mwanadamu aliyekuwa na uwezo wa aina fulani kifikra, kimatendo. Leo nataka nizungumze sana juu ya hii ndoto ambayo ninaizungumza. Ndoto hii ninayozungumza. Nataka nizungumze juu ya faida ya kuwa na ndoto. Faida ya kuwa na ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida ya kuwa na ndoto. Na mimi nimefundisha ndoto kipindi fulani hapa, lakini sijui kwa nini ujumbe unakuja. Nafikiri kuna watu hawakuwepo na siwezi kurudi kule sana, lakini na kipande ambacho Roho wa Mungu amenipa nikisema. Fuatilia kwenye YouTube, tafuta somo la ndoto utalijua. Lakini kuna kitabu pia nimeandika kiko hapo, namna ya kutimiza ndoto zako. Nataka nizungumze tu hapa leo juu ya faida ya kuwa na ndoto. Faida ya kuwa na ndoto. Ndoto zina faida gani? Jambo la kwanza, ndoto humpa mtu akili ya kujua maisha aliyo nayo leo kama ni sahihi au sio sahihi. Yaani kama ni haki yeye kuishi hayo maisha. Naweza nikakuuliza, unafikiri maisha yako hayo unayoishi ndio sahihi? Ndio stahili yako? Ndio unapaswa kuyaishi hayo? Ndio wazo la Mungu hilo? Hii inamsaidia nini mtu? Hii inamsaidia mtu kujua kwamba haya maisha kama ndio sahihi, kwa nini yawe hivyo? Lakini kama si sahihi, maisha sahihi ni yapi kwa ajili yangu? Ndoto. Ndoto humpa mtu akili ya kujua maisha aliyo nayo leo kama ni sahihi au sio sahihi. Lakini kama si sahihi, okay, au kama ni sahihi. Hebu kwanza nianze, kama si sahihi, maisha sahihi kwake ni yapi? Lakini pia ndoto itamfundisha namna ya kuyafikia maisha sahihi. Ndoto ina uwezo wa kukufundisha namna ya kuyapata maisha sahihi yanayokuhusu wewe. Lakini pia ndoto inaweza kukufundisha, kukufahamisha, kukupa ufahamu wa kujua kwa nini mimi naishi maisha ambayo si sahihi kwa ajili yangu. Utajua sababu inayokufanya uishi maisha chini ya viwango, chini ya wazo la Mungu, nje ya mawazo ya Mungu. Hivi ngoja nikwambie. Kwa mfano, leo hii umeshindwa hata kulipa ada ya mtoto, umeshindwa kulipa kodi ya nyumba. Hayo ni maisha sahihi? Swali, utaishia tu kwamba haya maisha sio sahihi. Lazima ujiulize, kwa nini mimi ninaishi maisha haya ambayo si sahihi? Sasa ndoto ndio itakufundisha kwa nini mimi naishi hivi? Kwa nini mimi nishindwe hata kodi ya nyumba? Kwa nini nishindwe kulipa hata kodi ya nyumba? Kwa nini nishindwe kulipia watoto wangu ada? Hivi ni sahihi? No, sio sahihi. Kwa nini? Nini kimenifanya niwe hapa? Huwezi kutoka bila kujua aliyekuweka hapo. Huwezi kutoka kwenye nyumba ambayo hujui uliingiaje. Huwezi kutoka kwenye mji ambao hujui njia iliyokuingiza kwenye huo mji. Umeingia mjini lakini hujui ulikotoka. Kuna barabara Morogoro Road, maana ukitaka kwenda Morogoro Road kuna barabara. Ukitaka kwenda Kilimanjaro kuna barabara mbili, Chalinze na ile ya Bagamoyo. Hujui, hutoki Dar es Salaam. Na huwezi kuingia kama hujajua njia ya kuingia. Lazima ujue. Sasa unajua, Mungu atupe akili. Lazima ufahamu vizuri nini kimekufanya uishi hayo maisha. Ndoto itakufundisha na namna ya kutoka kwenye hayo maisha. Haleluya. Itakufundisha namna ya kuafikia maisha hayo ambayo unaona ndio saizi yako. Ndoto pia humpa mtu macho ya kuiona picha ya kesho yake. Huwezi kupokea kitu ambacho hujakiona. Huwezi kupokea kitu ambacho hujakiona. Huwezi kuwa na kesho ambayo hujaiona leo. Ili uifikie kesho unayoitaka lazima uione kupitia leo. Ndoto itakuonyesha picha ya maisha yako ya kesho. Ndoto itakupa akili ya kuwa na mkakati kufanikisha kesho uliyoiona kwenye ndoto. Ndoto za maisha jamani, sio za usingizi. Sio kafika tumekuja kulala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sizungumzi ndoto ya usingizi ulioota usiku leo wanakufukuza. Mimi nazungumza ndoto za maisha. Haleluya. Hiyo uliokoloma sasa tumeamka tuko kwenye viti hatulali. Nazungumza ndoto ya maisha. Maana mimi kama nazungumza ndoto na mimi ningelala hapa na koloma na ota na wewe wote. Nazungumza ndoto ya maisha. Ndoto ndio pekee inaweza kukupa macho ya kuiona picha ya kesho yake. Kesho yako imefungamana na ndoto inayoiona kesho. Kama huna ndoto ya maisha ya kesho, huwezi kuona kesho. Lakini ndoto itakupa mbinu, mikakati ya namna ya kuifikia hiyo ndoto unayoiona. Lakini pia ndoto huwa inamfundisha mtu kujizuia. Na sio kujizuia tu peke yake, lakini pia ndoto huwa inamsaidia mtu na kumfundisha kujua vipaumbele. Haishii tu kumfundisha vipaumbele, huwa inamfundisha pia mtu kupanga vipaumbele. Nini kianze, nini kifuate. Nini kianze, nini kifuate. Ndoto humfundisha mtu kujizuia, kujua vipaumbele na namna ya kuvipanga hivyo vipaumbele. Nini kinaanza, nini kinafuata. Ndoto ndiyo itakutengenezea mpangilio wa maisha, kwa sababu ndoto inamfundisha mtu vipaumbele. Unajua, ngoja nikwambie, hata mtu anapopata pesa utamjua kwamba ana ndoto au hana ndoto. Utamjua vipaumbele vyake kujua hiyo pesa. Kisha tupata pesa tu, Sijaenda siku nyingi kwa mjomba. Unajua, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapata milioni zake 20 hapa, hana nyumba, hana kiwanja, ninunue gari. Unamuona uwezo wa akili yake na fikira zake kwamba hana ndoto. Hana ndoto. Yale bado milioni 20 sasa hii nanunue gari tena hii Vitz nywe kabisa. Vitz tanitosha hii. Nasema oh, nunue Pajero. Unajua huyu hana ndoto, kwa sababu hana ndoto hawana uwezo wa kupanga vipaumbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ningekuwa hivyo ningeanza kujenga nyumba ya kwangu, singeanza kujenga hapa. Na mimi na vipaumbele vyangu. Ndoto humfundisha mtu kuwa na kiasi. Acha tu kujizuia, na kiasi. Na kiasi. Sasa unaweza kuniuliza, mchungaji, kujizuia ni juu ya nini? Hebu nikutajie vitu vichache tu. Cha kwanza, kujizuia juu ya tamaa mbaya. Ndoto humfundisha mtu kujizuia juu ya tamaa mbaya. Tamaa ya vitu inaweza kufanya uwe na maisha holela. Unaweza kununua vitu vikajaa vikajaa vikajaa, ukaona vinunua vikajaa, na baadaye hata huvitumii. Na vingine unavisahau, vipo lakini umevisahau. Hiyo hela imelala huko. Tamaa mbaya. Lakini pia inaweza kukufundisha kujizuia juu ya dhambi. Lakini pia inaweza kukufundisha kujizuia juu ya kuvaa ovyo ovyo, kuvaa, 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 wewe ni kuvaa. Haleluya. Nilisema hivi, kuna mbegu na mkate. Na kukumbusha, kuna mbegu na nini? Na mkate. Ndoto pia itakufundisha namna ya kula kwa wakati na kujua wakati gani wa kula nini na wakati gani ni kila nitavuruga ndoto yangu. Haleluya. Wewe pata mshahara wa shilingi 300,000. Basi unajua ukirudi kuna furushi la samaki huku na nyanya nini chungu sijui huku na nini maboga gani sijui matango gani sijui nini, unajua huku na nini. Unarudi basi unashindwa hata kubeba, alafu narudi nyumbani na 20,000. Kwa hiyo unaona Wakristo wengi wanafeli, maisha yao yanakuwa chini kwa sababu wanaongozwa na hisia zao, hawaongozwi na ndoto. Hatuzuii kula, lakini kula kwa kiasi, lakini kula kwa uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Kula kwa uwezo huwa hakuathiri kesho. So unakula kwa kiasi ambacho kinafaa kwa wakati. Kula kusiathiri kesho yako. Nazungumza nawezaje kufanya mambo makubwa? Na kufundisha kwa nini unashindwa kufanya mambo makubwa? Kwa nini haiwezekani kufanya mambo makubwa kwa Wakristo wengi? Nimekufundisha mambo mengi. Hii niko kwenye sehemu nyingine. Kwa sababu ya kukosa ndoto. Mithali 29:18. Sikiliza anachokisema hapa. Mithali 29:18. Biblia inasema hivi: pasipo maono watu hushindwa kufanya nini? Kujizuia. Usipokuwa na ndoto huwezi kufanyaje? Kujizuia. Haleluya. Na ndio maana mabinti wanapata mimba bila kuolewa kwa sababu wameshindwa kujizuia. Hana ndoto ya kuwa na ndoa nzuri. Hana ndoto ya kuwa na familia. Hebu tuangalie kitabu cha hii Mithali 21:17. Yaani kusomee hiyo. Mithali 21:17. Biblia inasema hivi: Mtu apendaye anasa atakuwa maskini. Na mimi namuomba Mungu ili somo nitawafundisha taratibu, twende taratibu. Au unasemaje? Nataka likae moyoni mwako. Ninataka kumuona mtu mpya wa kesho kupitia wewe mtu wa zamani. Nataka kanisa kumuona mtu mpya kupitia mtu dhaifu wa leo, kupitia mtu maskini wa leo. Nataka kumuona tajiri aliyetoka kwa mtu wa zamani maskini kupitia wewe. Mtu apendaye anasa atakuwa maskini, apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri. Sikiliza, kuna kukaanga mafuta na kuna kukaanga utajiri. Kuna kukaanga mafuta na kuna kukaanga maisha bora ya kesho. Mtu anayetaka kuwa na maisha bora ya kesho hakaangi leo. Leo atakula chukuchuku akitengeneza kukaanga kesho. Potelea mbali. Anasema mtu apendaye anasa, apendaye vitu vizuri vizuri hivi atakuwa maskini. Apendaye mvinyo, yani mlevi. Kuna watu wameokoka eti analewa mpaka leo, analewa kwa siri. Unalewa kwa siri, si unywe hadharani tukukute kwenye mtaro huko. Sikiliza. Anasema apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri. Hasemi mafuta ya kujipaka. Fanya nini? Kukaanga. Haleluya. Hebu tuangalie Mithali 23, nataka niisome hii vizuri taratibu. Mithali 23 mstari wa 2 na wa 3, nitaruka nitasoma mstari wa 19 mpaka ule wa 22. Twende pamoja. Anasema hivi: tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi, usivitamani vyakula vyake vya anasa, kwa maana ni vyakula vya hila. Vyakula vya anasa ni vyakula vya hila. Mstari wa 19 anasema, sikia mwanangu, uwe na hekima na kuongoza moyo wako katika njia njema. Usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Yaani umepata kihela kidogo basi buchani, kuchani. Si usile nyama kwa pupa. Walafi wa nyama hapa mate yanawatoka. Usile nyama kwa pupa, kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini, na utepetevu humvika mtu nguo mbovu. Sikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Mimi ni baba yako, wewe unisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wazima wanasema sasa, anasema sisi ni watoto wake. Ndio. Sasa haya wewe ungeyasikia wapi? Na unasoma Biblia kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, anasema walafi, yani wale huingia umaskini. Anasema usile nyama kwa pupa. Kwa hiyo umepata kashere, sema unajua kaa pale. Tena wengine wanaume wa ajabu sana. Kuna wanaume baadhi, sisemi wote, baadhi, sio wewe, baadhi. Yaani atakula nyama huko, atakula nyama huko, atakula nyama huko, alafu anarudi nyumbani, anakuja na tudagaa. Asiyewatunza wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Aitesaye nyumba yake atavuna upepo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekula kumeshiba, wanaambia sasa karibu chakula. Ah, unajua huko nani, najua labda nionje, tunatonja tonje. Lazima ujue Vipaumbele. Na huwezi kuwa na vipaumbele kama huna ndoto. Pasipo maono huwezi kujizuia. Huwezi kujizuia. Utafanya vitu kwa pupa, utafanya vitu kabla ya wakati, utafanya vitu ambavyo sio majira yake. Kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini, na utepetevu humvika mtu nguo mbovu. Utepetevu maana yake mtu mvivu. Utavaa wewe nguo wanazokupa wenzako tu. Hebu nizungumze leo madhara ya chakula kabla sijaondoka kwenye madhabahu. Hebu nizungumze juu ya madhara ya chakula. Watu wanafikiri chakula ni kizuri, na watu wanakimbilia kula sana. Watu wanawaza kula tu. Kuna kula vikome na kuna kula vinaendelea. Ni vitu viwili tofauti. Wenye ndoto wao wanakula vitu ambavyo bado vinaendelea kuishi. Wale ambao wanakula mbegu haviwezi kuendelea kuliwa. Wanakula vikakoma. Chagua kula viishi kuliko kula kuvikomesha. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini ninasema kwenye chakula kuna madhara? Hata tu kwenye afya kawaida, magonjwa mengi yanatokana na chakula, unajua, si ndio? Vyakula. Na wakati mwingine unaweza ukafikiri wewe ni maskini, huwezi kufanya mambo makubwa, lakini kumbe umekula utajiri, umekula mafanikio. Yaani nguvu zako zote zinakwenda kwenye kula. Korinto, ngoja nikufundisha, nasikia kuna kitu kinasema moyoni mwangu, usemi ambao Paulo aliwaambia Wakorinto. Paulo alipokuwa anaongea na kanisa la Wakorinto, Korinto ya pili sura ile ya 6. Wakorinto ni kanisa ambalo lilikuwa ni sumbufu. Mstari wa 9 na wa 10. Paulo, Korinto ya pili 6 mstari wa 9 na wa 10. Anawaambia hivi: kama wasiojulikana bali wajulikanao sana, kama wanaokufa kumbe tu hai, kama wanaorudiwa bali wasiouawa. Mstari wa 10 anasema hivi: kama wenye huzuni siku zote tu wenye furaha, kama masikini bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu bali tu wenye vitu vyote. Sasa viko wapi? Kumbuka mahesabu ya chakula ulichokula. Piga mahesabu ya bajeti ya chakula kwenye maisha yako, halafu piga mahesabu ya kile ulicho nacho leo. Utaona chakula kimechukua pesa nyingi kuliko mavazi, kuliko nguo. Pesa yote ambayo unasema huna leo uliila. Sio kweli. Sio kweli. Leo huna hela. Hela ulipeleka wapi? Unafanya vibarua, unapata 10,000, 20,000, 30,000. Ulipeleka wapi? Jamani, nijibu vizuri, ulipeleka wapi? We saluni hukosagi kurudi na 5,000, 6,000. Viko wapi? Eh? Umeuza vikuku, ukafanya biashara, ukauza vikuku, ukafanya, ziko wapi? Mshahara toka umeajiriwa miaka hiyo unahesabu 7, 8, 9, 10, iko wapi hela? Ulifanyaje? Wewe mwenye mdomo sema nilikula, usiseme, usimung'unye maneno. Ulifanya nini? Zimeenda wapi? Uone sasa hayo madhara ya kwanza ya chakula. Anasemaje? Ni kama maskini lakini tunatajirisha wengi. Umetajirisha wauza ngano, umetajirisha wauza mafuta, umetajirisha wauza mchele, umetajirisha.
Wauza samaki. Umetajirisha wauza samaki wa kukaanga. Umetajirisha wauza kitimoto. Wewe lakini unasema ni maskini. Anasema tunaonekana kama maskini lakini tunatajirisha wengi. Umemtajirisha muuza juisi. Haleluya. Lakini unaonekana wewe ni maskini. Ni maskini. Ngoja nikwambie, unapokuwa huna kitu, kama umekosa sabuni unaweza kuvumilia, lakini ukikosa unga utakwenda kukopa. Lazima umtajirishe hata kama huna kitu. Chakula ndiyo mlango mkubwa wa uharibifu. Labda nataka kama hujui. Nilikuwa nasoma kitabu cha mtu mmoja akawa anazungumza juu ya chakula. Akagusa mambo fulani. Akanikumbusha mbali sana. Ingawa yeye hakuingia ndani, lakini akanikumbusha vitu mbali sana. Nikakumbuka kumbe hata kifo ambacho leo tunakufa kililetwa na nini? Na chakula. Biblia inasema Eva alipoona lile tunda linafaa kwa chakula, tena kwa maarifa, akachukua akala, si ndio? Akampa na mume wake, naye akafanya nini? Akala. Nikagundua kwamba hata umaskini ambao dunia leo ina umaskini umetokana na chakula. Maana chakula ndicho kilimfanya baba yetu Adam na Hawa au Eva wakafukuzwa kwenye bustani ya Eden. Chakula ndio kilileta kifo. Lakini unajua kwa nini? Kwa nini Mungu alileta chakula? Ukisoma sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema wazi kwamba Mungu ndiye alileta chakula. Mstari wa 27 mpaka 30 ukisoma, aliwabariki mtu alipoumbwa mtu kwa sura yake. Alimbariki akasema, akampa vitu akasema, hivi vitakuwa ndio chakula chenu na wanyama wenu. Alileta mwenyewe vyakula, lakini kiasi na kwa akili. Mwanadamu anatakiwa kutumia akili yake. Unakula kwa wakati gani? Unakula nini? Sababu kuna chakula kingine ingawa ni chakula lakini ni mbegu. Ili uendelee kuwa na chakula lazima upande. Kila mbegu hutaona mkate, kwa sababu umekula mbegu na mkate wake ndani. Lakini unawezaje kufanya mambo hayo kwa usahihi? Lazima uwe na ndoto ya kesho yako. Ukiwa na ndoto, unachokipata leo, ukipata fedha yako leo, hautaona kula, utaona kesho. Utaiona kesho yako katika kitu ulichokipata leo. Hautaona mkate. Mtu anayeona chakula baada ya kupata pesa, maana yake haoni kesho yake, na kesho yake haioni kwa sababu moja tu, hana ndoto za kesho yake. Hebu tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 23 na 24. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeukia huku na huku kuilinda njia ya mti wa uzima. Akamtoa kwenye bustani ya Edeni, kwenye utajiri, kwenye kula matunda ya kila namna ya ambayo hakuyapanda mwenyewe. Mungu alikuwa ameyapanda, lakini unajua chakula kimemtoa. Na kila mwana wa Adamu yeyote anazaliwa nje ya bustani ya Edeni mpaka leo. Nini kilitutoa pale? Chakula. Maana yake umaskini huu ambao unauona leo chanzo chake ni chakula. Unakula wakati gani? Nini unakula? Na una haki ya kula hicho kwa wakati. Ingawa wakati mwingine unaweza kuwa na fedha, unaweza kuwa na kila kitu hapa kwenye mikono yako, lakini ukauona kwamba huu wakati sio wa kula. Hii ni mbegu. Lakini mtu anayefanya hivyo lazima awe na ndoto. Nazungumza faida ya kuwa na ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 25, nianze, hebu nisome mstari wa 31 kitabu cha hii Mwanzo 25.
Biblia inasema hivi, Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edom. Yakobo akamwambia, kwanza uniuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza kabla sijakupa chakula. Unaweza ukala chakula hicho, chakula kikawa biashara ya kukunyang'anya haki zako za mbaraka na kumiliki, halafu zikaenda kwa mtu mwingine, ila wewe ukapata chakula. Biblia inasema Israeli walipokuwa jangwani walimlilia Mungu kwa ajili ya njaa, akawapa walichokitaka, lakini akawakondesha roho, akawaondolea ile nguvu ya mamlaka rohoni. Mungu akaondoka katikati yao, ingawa chakula wamekula. Biblia inasema Yakobo akamwambia, tafadhali uniuzie mzaliwa wangu wa kwanza kwa chakula hiki. Siwezi kukupa chakula hiki, niuzie mzaliwa. Fikiri nikwambie, kukosa fikra kwa ajili ya chakula. Ukitawaliwa na chakula huwezi kuvuka hapo ulipo. So kila kitu utakachokuwa unapata kitakuwa ni kwa ajili ya kula tu. Sikiliza, hebu fikiri kwenye akili ya kawaida. Mimi ni kaka, niko kwa baba na mama. Wewe unaniuziaje chakula ambacho baba na mama wametafuta? Njaa tu, haiwezekani. Nitaingia jikoni na mimi au nitamwambia mama yangu, na mimi nataka chakula, mwanao ananiambia nimuuzie mzaliwa wa kwanza. Kwani yeye kanunua hicho chakula? Lakini yeye unajua hakuona kesho yake, aliona chakula tu leo. Kwa nini? Hakuwa na ndoto. Kamdogo kake kana ndoto. Kanajua siri ya kesho yake, kanajua kesho Esau atakuwa nani na namna ya kuinyang'anya hiyo haki ya kesho ya Yakobo ya Esau. Akasema hapa hapa kwenye chakula, kwa sababu huyu ni mlafi, na Biblia inasema mlafi huwa maskini. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa. Kweli. Na kuna watu wanaendekeza njaa, hata tukisema funga na kuomba hafungi, na kwambia yeye kula Januari to December, kula anakula tu Januari to December, funga tuombe, kaa kula tu mpaka ngoja nikwambie, sisi tunapokula, unajua tunapofunga tunachoma mafuta kwenye miili. Wewe unabaki tuna mafuta yako huko ndani, oh pressure, oh sijui nini. Ngoja nikwambie, na watu wa Dar es Salaam wanakula hawafanyi kazi nyingi, kwa hiyo wanakuwa na mafuta, cholesterol sijui nasema, unajua alinipima kuta na cholesterol. Unakula unafanya kazi gani? Hubebi ndoo ya maji, ndoo ya maji wengine wamewekewa chumbani nakwambia na waume zao, basi ni kufungua tu, hey, anaoga, hey. Basi na shandalaize humo ndani mafuta yanajaa tu. Mazoezi hafanyi. Sikiliza, huyu mtu anasema eti ni karibu na kufa. Unakufaje huko nyumbani? Okay, lakini kwa nini anipe chakula cha masharti ambacho chakula ni cha baba yangu na mama yangu? Kwa nini nisiingie hata kule ndani nikatafuta hata karanga nimenye nile tu karanga hata kama ni mbichi, si niko nyumbani? Lakini nini? Aliendekeza chakula. Chakula. Nikiorodhesha madhara na hasara za chakula ni nyingi sana. Maisha, Paulo anasema kwamba tunaonekana tu maskini lakini tunatajirisha wengi kwa chakula. Tazama mimi ni karibu na kufa, itanifaa nini haki ya hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, serious, uniapie kwanza ndio nikupe chakula. Hapa amekishika hivi. Sikiliza, ukiwa mlafi we mama utakuwa unakula finyango za mboga jikoni kule, unapeleka sebuleni 5 zilikuwa 20. Uonja, unaonja tu paka. Alafu anasema, mimi ni mama, nyinyi kuleni tu wanangu, nyinyi kuleni. Mimi ni mama gani umekula 7, utaachia 4? Mlafi. Huyu Esau alikuwa mlafi. Yakobo akamwambia niapie kwanza, naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Sasa sikiliza mwandishi wa kitabu cha Waebrania anachokisema, sura ile ya 12. Kama msomaji utaona kile. Biblia inasema kwamba mstari wa 16 na 17, ile mistari tu miwili mizuri sana. Biblia inasema kwamba asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Mstari unaofuata anasema, maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka, yaani alipopata akili sasa ya kutaka kurithi baraka kwa baba yake, alikataliwa. Maana hakuona nafasi ya kutubu. Ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi kurudisha ile nafasi. Ameshakula chakula hawezi kutapika. Ameshakula chakula kimefanya agano la kuuza mzaliwa wa kwanza. Alitafuta hakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, ngoja nikwambie, kwa uzoefu wa shetani alivyokuwa amezoea na alikuwa anajua kila mtu yuko namna hiyo. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4 tunaona Yesu ametoka kwenye kufunga na kuomba siku 40. Biblia inasema alipoona njaa shetani akaenda. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4, andika tu. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naomba nisikilize vizuri. Jaribu la kwanza la Yesu akijaribiwa na shetani, la kwanza, hapa alikuwa hajaanza hata huduma, la kwanza kabisa lilikuwa ni chakula. Lilikuwa ni chakula. Unajua kwa nini? Shetani alishakuwa mzoefu, kwa sababu Adamu ambaye ndio baba yetu, na Yesu alisema mwana wa Adamu, alikuwa amekamatwa kupitia nini? Chakula. Kwa hiyo shetani anajua hata huyu Yesu naye nitamkamata kwa nini? Kwa chakula. Sikiliza Yesu alichomjibu. Mjaribu akamjaribu akamwambia, naye Yesu akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hiki kitu kwa Adamu na Hawa hakikuwepo. Neno ambalo lilikuwa ndani ya moyo wa Adamu lilikuwa ukila utakufa, siku ukila utakufa. Lakini Yesu anasemaje? Anasema hivi, chakula si sehemu kubwa ya maisha, ingawa kinafaa, kina nafasi. Lakini sikia, sehemu kubwa ya maisha ya ushindi ni kuliishi neno la Mungu. Usiendekeze kula. Kula isiwe kipaumbele chako, utabaki maskini maisha yako yote. Sasa unajua Esau hapa anataka kurudisha urithi wake wa mzaliwa wa kwanza. Biblia inasema anakataliwa. Unajua kwa nini? Chakula ni agano. Kila unachokula kinaweza kufanya agano, kwa sababu kila meza ambayo inatengwa, ndio maana hutaki kula kwa kila mtu. Watu kila nyumba kiingia anakula tu, kila nyumba anaingia anakula. Kila nyumba anaingia anakula. Na hasa kijijini, ole wako. Kila meza ni maalum kwa ajili ya agano. Sasa unajua ukila mezani kwa watu wa nguvu za giza, unafanya agano na nguvu za giza, unakuwa mateka. Kwa nini? Kwa sababu katika kila chakula kuna nguvu ya roho fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani anamjia, anajua kwenye chakula kuna nguvu. Kwa hiyo akamjia Yesu kwa staili ile ile. Halafu siku 40 ni nyingi sana. Alijua katika hizi siku 40 Nitampata. Maana hata baba yake Adamu nilimpata kwa njia ya chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua anatumia ujanja kwamba ukiwa wewe ni mtu wa tofauti, sio kama wanadamu wengine, basi hebu basi amuru haya mawe uwe mkate, maana una njaa ule. Asema no, pamoja na kwamba nina njaa, lakini chakula hakiwezi kunifanya mimi kuwa mtumwa. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 32 kinazungumza juu ya Israeli wakati ule Haruni ametengeneza ndama wa dhahabu. Kutoka sura 32 mstari wa 5 na wa 6. Alafu nitasoma mstari mmoja wa 35. Naye Haruni alipoona jambo hili akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Sikiliza vizuri. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze. Mungu akaachilia pigo. Lakini nini? Chakula. Wametengeneza ndama, lakini haiwezekani ndama awe na mamlaka ya kiroho. Hawawezi kujiunganisha na ndama. Walichofanya, wakatoa sadaka, wakatoa dhabihu, lakini hawakuishia hapo. Walipotoa dhabihu wamemaliza, wakaketi, wakala, wakanywa, wakainuka, wakacheza. Lakini hapo wamemwacha Mungu. Chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie kitu ambacho inawezekana hujawahi kukifikiri. Hujawahi kuwaza hicho kitu. Unajua, ngoja nikwambie, Wamoabu walipokuwa wanapigana na Israeli, Mungu akawasaidia. Wakati Balaamu anataka kuwalaani, Mungu akasema usiwalaani hawa watu. Lakini ngoja nikwambie kilichotokea. Ule uchawi wa Balaamu akauwekeza kwenye chakula cha sadaka zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amewakosa huku kwenye kuwalaani, maana Mungu amemkemea asema usiwalaani waliobarikiwa na Mungu. Sasa unajua Ibilisi kutumia ule uchawi wa Wamoabi, uchawi wa Balaamu, akawekeza kwenye ibada zao. Unajua Wamoabi walipokuwa wanatoa zile sadaka, walikuwa wanawaalika Israeli kwenda kula chakula pamoja. Biblia inasema tendo lile liliwaunganisha na Baali Peori. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi mstari wa 35. Bwana akawapiga hao watu kwa walivyoifanya ile ndama ambayo Haruni aliifanya. Hebu tuangalie kitabu cha Hesabu sura 25. Nimegusa kitu hapa nisikuachie hewani. Mstari michache. Mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kuna kitu nataka tufanye leo. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia kuna watu wamefungwa na nguvu ya chakula, hawavuki. Kuna wengine wamelishwa chakula wakiwa kwenye ndoto. Walikuwa wamefanyiwa maagano kupitia ndoto. Na hicho chakula kimekamata maisha yao. Kimeshikilia ndoto zao. Biblia inasema hivi, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kwa nini? Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula, na baada ya kula kile chakula haikuishia hapo, wakaisujudu hiyo miungu. Sio kwamba walikwenda wakainama, ile kula chakula maana yake umeshiriki nini? Ibada. Na kuna watu ambao wamekula sadaka za namna hiyo, zingine zinatoka mbali, alafu wanaletea sema sadaka hii, alafu mtu anakula kwa sababu ya ulafi, umekamatwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka mwaka mmoja, kwa si mwaka 2000 na ngapi? Kwa 98, watu wamefanya ibada kule Songea. Alafu akampa mama mmoja jirani ambaye jifanya rafiki yetu wa jirani, kaja na paja la mbuzi limechomwa.
Akasema mchungaji, tulikuwa na maombi yetu, kwa hiyo tukala pamoja chakula, nikasema mimi huyu mbuzi nitapeleka mchungaji wetu, sio mshirika wangu, nitampeleka mbuzi huyu, huu mguu wa mbuzi kwa mchungaji. Kuja tukushika, Roho wa Mungu akaniambia hiyo ni nyama iliyosongolewa, nyama iliyosongolewa, nyama iliyosongolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nikafanyaje? Nikaitupa. Mbwa hakula. Fikiri mbwa wana akili, wanajua hii, wanatambua vitu vya kiroho. Hakula. Imekaa pale siku tatu mpaka nikaichukua nikaenda kuzika chakula. Kuna nguvu ya uharibifu katika chakula, na chakula ndicho kimekula nguvu zetu kuliko gharama zingine katika vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu kwenye chakula ndiko ambako shetani aliwekeza akili ya kumteka mwanadamu. Haleluya. Biblia inasema ikawa Israeli kujiunganisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao watu, ukamtungikie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira za kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Unaona sasa hapa watu wanakwenda kunyongwa, lakini shida ni nini? Chakula. Wameenda kula chakula. Mithali 30 mstari wa 8 na wa 9. Anasema uniondolee ubatili na uongo, usinipe umasikini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadiri yangu, nisije nikashiba nikakukana nikasema Bwana ni nani, wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Sasa watu wanafikiri Mungu anakataza utajiri. Unaona hapa akapiga chenga, anasema usizidi, lakini utajiri ni haki yetu. Anasema nipe chakula nile cha kiasi, nisitawaliwe na chakula. Ungeweza kufanya mambo makubwa, lakini nguvu zako na utajiri wako na fedha yako zote zimeenda kwenye chakula. Asilimia kubwa ya maisha yako na miaka yako umegharimia kula. Usingekupa nafasi kubwa kula leo, ungekuwa na akiba, ungekuwa na vitu vimejaa tele. Badilisha mwenendo, badilisha lifestyle. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha mawazo yako, namna yako ya kufikiri juu ya kula, kwa sababu chakula na tumbo ni shimo ambalo linaweza kuzika nguvu za mwanadamu mpaka naondoka duniani. Wote walioondoka duniani hawakuachia uzao wao urithi, si kwamba hawakupata kitu, lakini walikula wakawaacha familia zao maskini. Na ndio maana unakuta wazee wenye fikra mbovu, ikifika amefika umri fulani, anauza vitu vyake, anasema mimi nauza vitu vyangu nile bado nikiwa ni kula. Hujawahi kuona hiyo kitu? Wangapi wameona hiyo kitu? Hebu nyosha mkono wako. Mungu akubariki, tuko wengi. Hicho kitu ninachosema kipo. Nini unajua? Anasema mimi bwana nimehangaika miaka yote hii, nauza hiki nakula, nauza hiki nakula. Nile kabla zie nikula. Anapokufa anakuwa hana kitu, anazikwa kama mtu maskini, lakini ni mtu aliyekuwa amefanikiwa. Ameingiaje kwenye umaskini wa mwisho? Amekula. Nataka tufanye maombi leo. Kuna watu ambao wameshikiliwa na nguvu ya chakula kwa sababu walikula chakula chenye dawa. Nikiwa nimesimama mahali hapa, nisikia Roho wa Mungu ananiambia wapo wanawake ambao waliolewa lakini walipewa chakula na wachumba wao kilicho na nguvu za giza. Walipokula wakalainika, wakaolewa. Ndoa yako ina msingi wa chakula.
Na wengine wapo wanaume kabla hawajaokoka walipumbazwa na wake zao. Wake zao walikuwa wanawawekea vyakula, dawa kwenye vyakula. Madhara yako ndani yao mpaka sasa, ingawa unanena kwa lugha. Leo ifanye siku ya kufanywa mpya kwenye mwelekeo. Kama umenielewa, fanya mwanzo mpya wa mwelekeo wa maisha yako. Uwe unajua usio unajua, Mungu huwa anasema anachokijua. Sio lazima ujue wewe, wala sio lazima nijue mimi. Mungu huwa anasema anachojua, kwa sababu hakuna siri kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna siri. Chakula kinaweza kukupumbaza. Leo nataka tufanye maombi kwa ajili ya hao walioshikwa na chakula cha dawa. Wengine wameshikwa na chakula cha sherehe. Kwenda kwenye sherehe, lakini sherehe zile, sikiliza nikwambie, kuna sherehe siku hizi za wapikaji wanaopika masufuria matatu, mtakula watu hata 1000 matatu, hakiishi, mnashiba wote, hakuna kushiba. Wanaitwa sijui akina masufuria, sijui akina nani, wanapika, wanachanganya na nguvu za giza. Hiyo haiko. Wangapi anajua hiyo? Hebu nyosha wanayojua hicho kitu. Yes, nashukuru. Kwa nini nasema wangapi wanajua? Nisije nikaongea kitu wrong ambacho si hakiko. Kipo. Wewe unawaita sema huyu akipikaga chakula hata kiwa kidogo watu watashiba watakiacha, ni mapepo. Sikiliza nikwambie, Roho wa Mungu anaweza kufanya hivyo. Yesu alifanya mikate michache ikawa chakula kingi, wakala wakabakiza na mabaki. Kulikuwa na nguvu za Mungu. Roho wa Mungu alikuwa kazini. Lakini kuna roho ya mashetani inaweza kufanya kazi hivyo hivyo kwa mkate, hivyo hivyo kwa ubwabwa, hivyo hivyo. Kuna wengine ambao wameshikwa na chakula cha msiba. Walienda msibani, sio misiba yote na vyakula vya ovyo, lakini walikwenda msibani, halafu kwenye msiba kile chakula kikanuizwa, wakala, wakakamatwa. Unafukuta mambo hayaendi, umeshikwa na chakula. Chakula kina madhara mengi na kinatumika kwenye nyanja nyingi za nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi unajua, ngoja nikwambie, siku moja Mungu akanipa ufunuo wa ajabu sana. Nilikuwa nakaa gogoni. Mama mmoja alikuwa, niliwahi kusema sijui, mama mmoja akawa anakaanga mandazi. Yaani foleni sisi na mimi mwenyewe foleni, mandazi ya mama yule mazuri, mandazi ya mama yule mazuri. Siku moja nikatoka saa 11. Yaani nikasikia Roho wa Mungu anasema pita mahali pale. Alikuwa ametengeneza ua fence ya makuti, makuti makavu amechimbia hivi. Sasa pale anapopikia makuti yakawa yameinama hivi. Yamechoka, si yakichoka yanainamaga hivi. Sasa mimi nikapita pale, nikasikia Roho wa Mungu ananiambia simama, simama. Nikasimama. Nikaa nachungulia hivi. Mwangalie yule mama yule ana vitambaa fulani, anafua vile vitambaa vyake vichafu. Alafu anachukua yale maji ndo anakandia kandia ule unga. Mandazi yale unayapenda yale. Chakula. Mimi nazungumza kwa nini leo tuko hivi? Kwa nini unasema wewe ni maskini na pesa unapata 20,000, 10,000, 5,000, elfu ngapi? Ziko wapi? Ni chakula. Kuna wengine ambao wameshikwa na chakula tu cha kichawi. Watu walitengenezwa chakula tu. Wengine chakula kwenye ndoto na kula. Nataka tufanye maombi. Tunajifunza nini? Kwa nini usifanye mambo makubwa? Kinachozuia usifanye mambo makubwa ni nini? Najaribu kukufundisha mambo mengi hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Chakula kinaweza kuwa sababu ya wewe kuwa hivi ulivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wana migomba hata 20 pale nyumbani. Hii migomba ni kwa ajili ya kukata ndizi na kula tu. Yaani ile migomba angempa mtu mwingine mwenye ndoto yale mashina matano, angekuwa anakulaga mkungu mmoja tu, hii mikungu mingine anauza anaweka vihela pale. Lakini yeye kila akipita anaangalia hivi. Mmekoma. Chukulia jambo hili serious kabisa kabisa. Viko vifungo ambavyo shetani anawafunga wanadamu. Tunasema vifungo vya nje. Lakini unakuwa gerezani. Unaona kitu kiko kama sawa. Na ile inakuwa ni siri kabisa ya mashetani na wajumbe wake. Siri ambayo inahitaji wenye hekima ya Roho Mtakatifu kuja kuifunua.
Lakini inakuwa na nguvu, imeshikilia watu, shikilia mwanadamu. Chakula, chakula, chakula. Mashetani sikieni, chakula hicho leo nakiua kabisa, naua, naua. Naisikia nguvu ya Mungu inakwenda kuua nguvu za hizo chakula, hiyo chakula. Wale pepo waliokalia maisha yako, wamekufilisi, wameshikilia hata ndoa yako, wamevuruga, wameshikilia akili yako, ufahamu wako umekamatwa. Maana kwenye chakula ndipo Adamu na Hawa walishikwa akili, wakaanza kumwogopa Mungu, maisha yao yakaenda vibaya, wakaanza kula kwa jasho, wakaanza kufanya kazi kwa miiba, ikaanza kuwachoma, mauti ikaingia, kifo kikaanza, umaskini ukaanzia pale. Worabo shaikaraba sekezi. Mungu kaniambia, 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 Mungu kaniambia, mwachie huyu mwanamke, mwachie huyu mwanamke. Rabakarabokoseke. Sikia kanisa, hili jambo usifikiri nitarudia mwaka huu au mwaka ujao. Amini na udhamirie kwamba leo sitakaa chini ya utumwa uliopitia chakula. Dhamiria. Wengine wanapiga miayo, wengine hayo ni mapepo. Maana yake chakula kimo ndani yako. Jiachie, fungua moyo wako. Na mimi siwezi kuja kukuwekea mkono. Roho wa Mungu yuko hapa anakuwekea mkono mwenyewe. Bwana Yesu atapita atakuwekea mkono mwenyewe. Damu yake itaingia kwenye tumbo lako na kuua hiyo nguvu ya chakula ambayo shetani alikuwa anajivunia. Shetani alikuwa anatumia hiyo kama chambo cha kushikilia maisha yako. Leo mtego unakwenda kuteguliwa. Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Nataka tuombe pamoja, niwaongoze kwenye maombi haya. Worabo shaikaraba santa raba sekes. Sema, ee Yesu, ulishinda nguvu za chakula pale jangwani kwa sababu ulilijua neno la Baba, na siku hii ya leo umenifundisha, nimejua madhara ya chakula, na sasa na ijulikane, mbingu zijue, mbingu zisikie, na kuzimu wasikie. Siku hii ya leo ndio mwisho wa utumwa wa chakula juu ya maisha yangu. Kwa damu ya Yesu ninavunja agano la chakula cha dawa, chakula kilichopita kwenye mikono ya waganga. Kwa damu ya Yesu ninafuta manuizo yaliyonuizwa kwenye hicho chakula. Kwa damu ya Yesu, chakula cha waganga nafuta agano. Kwa damu ya Yesu navunja lile agano la chakula cha kichawi nilicholishwa kwenye ndoto. Kwa damu ya Yesu, na kila chakula kilichoshikilia maisha yangu kwa njia ya agano. Sikia yeye adui uliyepata nguvu kupitia kile chakula kilichopitia kinywani mwangu kikaingia tumboni, siku hii ya leo nalivunja ile agano kwa damu ya Yesu Kristo. Hutakuwa na nguvu ya kushikilia maisha yangu kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Hata kama kulinuizwa manuizo kwenye hicho chakula, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Hata kama kuna aya ilisomwa juu ya hicho chakula, ninaifuta hiyo aya kwa damu ya Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu. Nasikia nguvu ya Mungu inapita. Adui, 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 adui. Adui, adui, adui. Ujanja wako leo umekwisha. Adui, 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 adui. Maficho yako leo yameharibiwa. Adui, adui, adui. Siri yako leo imeharibiwa. Achia maisha hiyo mtu. Achia. Karaba, karaba, korobo, sheke. Riko, raba, seke. Karaba, korobo, sheke. Sema e adui, Tumbo langu nalisafisha kwa damu ya Yesu Kristo aliye mkate uliotoka mbinguni, ndiyo chakula changu. Kwa damu ya Yesu huna mamlaka ya kuweka magonjwa kwenye mwili wangu. Kwa damu ya Yesu Kristo kile chakula kimekufa, hakiwezi kuishi ndani yangu. Kwa jina la Yesu Kristo huna haki ya kushikilia kazi za mikono yangu. Kile chakula kimekufa. Huna haki ya kunishikisha umasikini kwenye maisha yangu. Chakula cha umasikini kimekufa kwa damu ya Yesu Kristo. Achia maisha yangu ya rohoni na ya mwilini. Huna haki tena kwa damu ya Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu mbinguni, mbingu zikuone, mbingu zikuone, mbingu zikuone, mbingu zikuone. Salenda, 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 salenda mbele za Bwana. Salenda, salenda, salenda kama mtoto mdogo. Salenda, worabo, sheke, riba, baba, boro, korobo, se, shaikaraba, saiko korobo, kiraba, karaba, kase. Kuna watu wanasikia kutapika, kimbia njoo huku mbele, kimbia huku njoo, wanasikia kutapika. Njoo, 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 njoo huku mbele. Njoo, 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 njoo. Ulichokimeza cha mashetani utakitapika leo. Wia karabo, shererebo, saika, rika, raba. Unasikia kichefuchefu, wanaondoka, wanakuachia. Na washa moto kwenye tumbo lako, maana damu ya Yesu imeingia huko, imeingia huko, imeingia huko, imeingia huko. Damu ya Yesu imeingia huko, imeingia huko tumboni. Damu ya Yesu ingia ndani ya huyo mtu. Damu ya Yesu ingia kwenye tumbo la huyo mtu, kama vile chakula cha kichawi, chakula cha uganga kilivyoingia kwenye tumbo lake. Ingia damu ya Yesu, ingia damu ya Yesu. Uwa hiyo nguvu ndani yake, uwa hiyo nguvu kwenye tumbo lake, uwa hiyo nguvu. Fungua vifungo kwenye mikono yake. Wia raba karaboko shekerebo shaikaraba riko rabo. Jiachie mbele za Mungu, maana hii siku haitajirudia tena, haitajirudia tena, haitajirudia tena. Fungua moyo wako, haitajirudia tena hii siku, haijajirudia tena, wala haitafanana na siku nyingine. Pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Bwana amelitakasa tumbo lako, Bwana amelifungua tumbo lako, hakuna atakaye kushikilia tena. Majini, pepo, toka, achia. Nyinyi mlioingia pitia nyama za ibada za kule mizimuni, kule makaburini, toka, toka, toka. Nimeziua hizo nyama, nimeziua hizo nyama walizokula kule makaburini, nyama, nyama, nyama za kwenye msiba nimeziondoa kwenye mwili wake. Na washa moto ambao hamjawahi kuona. Naondoa, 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 naondoa. Jiachie, jiachie, nasikia nguvu ya Mungu inapita huko. Raba, pokea. Pokea muujiza wako. Bwana alishike tumbo lako, awatikise maadui waliokuwa wameshikilia tumbo lako. Bwana alishike, Roho wa Mungu alishike tumbo lako, aingie kule ndani na moto wake. Pokea muujiza, ndio. Kimbia. Mnapitia mdomoni, mnaondoka. Toka! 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 Mwangalie. Simameni huko. Vijana, simame huko asije wakajigonga kwenye madhabahu. Robo shaikaraba. Karabo shekesa. Riki kiraba. Ukijisikia vibaya usiiname kwenye kiti, njoo huku mbele. Wia korobo shaika karabaka ndorobos. Usiwalinde wanakuachia, usiwalinde wanakuachia. Naongeza moto huko tumboni, naongeza moto kwenye tumbo lako, naongeza moto, moto, moto. Hakuna agano, hakuna agano tena. Hakuna agano tena. Pokea muujiza wako. Hakuna agano tena, hakuna kifungo tena. Ninakufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ukiweza kuomba omba, ukiweza kuomba omba, ukiweza kuomba omba. Kama unasikia kuongozwa na Roho Mtakatifu kuomba, omba, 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 omba. Jifungue mwenyewe, jifungue mwenyewe. Nimekuonyesha njia. Ukiona wanakushinda njoo huku mbele. Jifungue mwenyewe. Omba, omba, omba. Umehisi kwamba kuna nguvu ilikuwa imekushikilia. Umegundua kwamba ulikuwa umeshikiliwa. Omba, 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 omba. Angalia simkanyage mwingine. Omba, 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 omba. Rika raba sheki karabo. Mnapitia mdomoni mlikoingilia. Mnapitia mdomoni mlikoingilia. Mnapitia mdomoni mlikoingilia.
Wia sakarabo shekekerebe shaika karabaka. Pokea muujiza na kufungua hilo tumbo. Pokea muujiza na fungua maisha yako, nafungua maisha yako, nafungua maisha yako, nafungua maisha yako. Funguka, funguka, funguka. Usishindane, usishindane, jiachie, usishindane, jiachie. Ndio, pokea muujiza, pokea muujiza wako, pokea. Ndio, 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 ndio. Omba, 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 omba. Ukisikia tumbo linavuruga wanakuachia, usiogope. Karabo shererebo saika kababa saka. Nasikia Roho wa Mungu ananiambia kuna watu wamelishwa nyama za watu, wamelishwa wengine vitovu vya watoto. Bwana anakufungua. Funguka, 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 funguka. Naua hicho kitovu cha mtoto tumboni mwako na kiua. Funguka. Imekwisha, imekwisha, imekwisha. Mwachie, imekwisha. Karabo sheke. Nyama ya mwanadamu haiwezi kukaa kwa mtoto wa kanisa hili, haiwezi kukaa kwenye tumbo la mtoto wa kanisa hili. Toka, toka, toka nyuma jini, toka pepo, toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funguka, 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 funguka. Karabo shekesh. Jakaraba saka. Gisera, njoo hapa. Njoo, njoo mama yangu, njoo. Roho wa Mungu kaniambia direct, kuna chakula ulilishwa. Karabo sheke. Kazi yake ilikuwa kushika ufahamu wako. Karabo sheke. Funguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funguka, funguka, funguka. Bwana anakufungua, hautafungwa tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mashetani toka, mwachieni. Kuanzia leo naua hiyo nguvu mliokuwa mnaitumia. Naua hiyo nguvu katika jina la Yesu. Naua hiyo nguvu katika jina la Yesu wa Nazareti. Toka, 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 ndio, toka. Achia ufahamu wake, achia kichwa chake, ondoa magonjwa, ondoa hizo hali zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Funguka, ndio, toka. Imekwisha hiyo. Imekwisha. Imekwisha mwanangu, pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Bwana akutegemeze, akusimamishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sogea hapa kwangu, sogea, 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 msogeze huko. Karabo shekish. Karabo shakarabas. Mungu amekupaka mafuta, hutabaki kwenye kifungo cha chakula cha kichawi tena. Funguka. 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 Karabo shekish. Riki kirabaka tarabo sekish. Korabo rabakanda raba sekei. Dada sogea hapa, hebu msogeze huyu hapa. Jesus. Nyosha mikono yako juu. Umesita sana kuja mbele kwa sababu sio kawaida yako kusimama mbele ya watu, lakini sikia kuna muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karabo shekish. Riki kira bakatarabasaka. Woya kokorobo sekeis. Karabaka sekei. Sema ee Yesu, kuanzia sasa sitakuwa mtumwa wa chakula kwa damu yako Yesu Kristo. Amen. Dola njoo hapa. Umesahau tu. Umesahau tu. Umesahau tu kile kinywaji walichokunywesha. Rakakarabosh. Wiya sekerebosa. Rababasheke. Kira torobo saika. Toka. Jesus, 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 Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Karabo, mlete hapa, usimtoe. Mlete hapa. Karabo sakashi. Kwa jina la Yesu. Karabakase. Mlete hapa, mlete hapa. Siri zimefichuka. Kuna siri tena. Kuna siri tena. Fungua macho yako, pokea. Pokea. Karabo sekesh. Rikiki, sogea hapa mwanangu. Sogea, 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 msogeze hapa. Sogea hapa. Karabakasa. Yekiki roboko sakas. 1, 2, 3, kimbia.
Nisiwaone hapo. Chomoka muondoke. Na msirudi tena. Msirudi tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwachieni haraka. Imekwisha. Nalifungua tumbo lake na nafsi yake mlioifungamanisha na kile chakula, ninaifungua katika jina la Yesu Kristo. Naifungua katika jina la Yesu Kristo. Jesus, Jesus, Jesus. Thank you Lord, thank you Lord. Gombo, hebu mama mchungaji, hebu mweke tumboni huyo mkono. Shika tumbo lake. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Napitia mdomoni, ondoka. Imekwisha. Toka. Mnapitia mdomoni, haya safari. Jina la Yesu Kristo. Haya safari. Chomoka ndio, ondoka. Haya ondoka. Nenda, nenda, nenda haraka. Haya ruka. Nenda. Naongeza moto, tunaongeza moto. Kimbia. Jina la Yesu Kristo. Mekwisha hiyo. Asante Yesu. Asante Yesu. Basi. Dola, sogea hapa, nyosha mikono yako juu. Mlipitia mdomoni mkaingia, na leo mnatokea mdomoni kwako, mnaondoka. Haya, 1 2 3, ondokeni. Chomoka. Jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Haya, ondokeni. Nyinyi mliosimama hapo kifuani, mliosimama kifuani mwake, toka. Kimbia. Chomoka, ondoka. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chomoka, ondoka. Haya, kimbia. Nisiwaone tena. Asante Yesu. Asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu kwa damu yako. Asante Yesu kwa kunifungua. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya jinsi ulivyoifanya siku hii iwe hivi kama ambavyo ulikusudia. Iwe hivi kama ambavyo ulitukusudia tunapokuja mahali hapa. Wema wako ambao Bwana umetuleta katika nyumba yako, e Mfalme, umetufadhili na wewe umesema nasi kama baba asemavyo na watoto wake. Neno hili likapandwe ndani ya mioyo ya mkutano huu, likawe sehemu ya maisha yao. Tunakurudishia sifa, heshima na utukufu. Wewe ni Mungu wetu ambaye hufanya zaidi ya yale tuliyoomba. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo ninaomba. Kanisa tuseme amen. Sema amen.